Second Deputy President of the Republic of Kenya and the sixth, Rigathi the sixth. Karibu sana. Thank you.
Archdeacon wetu wa Ruiru Parish and the pastors na kanisa, viongozi wetu wote ambayo wamefika hapa, Wakristo wenzangu, watu wa Ruiru, watu wa Buuri, andu vetu mugeni mugeni kairi, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra nĩ Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Archdeacon, tunataka kusema asanti kwa niaba ya hawa watu viongozi nimekuja na hawa na mimi mwenyewe tumeshukuru sana kwa neno, umetuhubiria vizuri, umetutia nguvu. Na vile tulikuja sio vile tutatoka. Umetukasa breki za roho. We feel better, we feel stronger. Na umetuambia tusikuwe na uoga. Na hata Biblia inatuambia wale watu waoga wako saburi moja na watu wako na madhambi mingi. Kwa hivyo umetutia nguvu na tumeshukuru. Kwaya na wale akina mama waliimba hapa, mko na nguvu nzuri. There is a good spirit in this church. Tumefurahi sana. Huyu Malala alikuwa ananiambia hawa kina mama wanacheza wako na nguvu. Nikamwambia sisi ni watu ya viazi. Najua tukikula viazi tunakuwa na nguvu. Tena hawa sisi tunapenda nyimbo. Ni therapy yetu hapa watu ya mlima. Na kwa hivyo tumeshukuru sana Archdeacon. I am aware mlipata matatizo mkitishwa msitukaribishe hapa, and I want to commend you for your courage. Your courage. Na usijali, hii shida ni kidogo itaisha. Gũtirĩ mbura ĩtakĩaga. This is just a small problem for a short time. Na sisi hatuwezi kuzuiliwa kwenda kanisani kwa sababu sisi ni wacha Mungu, na lazima kila Jumapili tufike kanisani, tuungane na Wakristo wenzetu, tuombe, tumtukuze Bwana na tukuwe na ushirikiano na washirika wengine. Nimeona muko na kazi hapa ya kufanya, mmetupatia orodha kubwa na tumeona, na kwa hivyo tutajua hapo mbele tukiwa nao viongozi what we can do, lakini tutatafuta pesa kidogo 300,000 tumwachie muanze ile kazi iko, and tutaendelea kusaidia nyinyi polepole hapo mbele. Tukipata serikali tena tutakuwa na nguvu zaidi, na tutakumbuka mlitualika hapa wakati ya shida. Najua wale marafiki ya ukweli ni wale wako nayo wakati ya nini? Ya shida. So we really appreciate. Mimi nataka tu niseme, niulize William Ruto, wewe unasema umeokoka, sawa. Ulikuja na Biblia tukakuamini. Wewe umenifukuza kwa serikali tukiwa na Willy Nturi, tumekubali na wafuasi wetu. Hatukutoa fujo, hatukupiga kelele. Mimi niliambia wakisikia wamekasirika waimbe nyimbo, si ndio? Na tumekubali. Sasa tena unatufuata Meru, nyumbani kwa mama wangu, pahali mimi nimezaliwa. Mama wangu ametoka hapa Kibirichia. Umenifukuza kwa serikali tena unataka unifukuze Meru? Sasa sisi tumekubali. Haya, juu ya hayo unataka utufukuze kanisani. Sasa unajua mtu akipata matatizo, mtoto anaenda kwa mama yake, si ndio? Shida ikizidi anatorokea kanisani. Sasa unataka unifungie kwa mama na unifungie kanisa? Hawa wakubwa wetu wa API, wa Independent Church waliitwa State House 2 weeks ago, na rais akawatisha sana, Akawauzia uoga ya kwamba wasikuwe wakikaribisha mimi makanisani. Hao maakibishop wetu watatu walikuwa wanatetemeka hapo. Rais amekuwa dictator mpaka kanisani. He wants to dictate who should not go to which church. Pahali nilienda kanisa inaitwa Kihuyo huko Rwathia. Yule akidiko alinikaribisha anapigwa transfer. Pahali nilienda kanisa huko Kagwe Lari, yule pastor bishop alinikaribisha anatatizwa. Sasa president amekuwa so desperate, anataka kuamrisha kanisa ni gani itatukaribisha, ni gani haitakaribisha sisi. Is the highest form of dictatorship ever seen in this country. Even President Moi, because mimi nilifanya kazi kwa serikali yake, mambo ya kanisa alikuwa haingilii. President Moi, he was quite dictatorial, lakini mambo ya kanisa aliheshimu kanisa la Kristo. So mimi nataka kuambia archdeacons wetu, I hope they will not transfer you. Tunakuombea Mungu. Lakini hata ukiwa transferred utakuwa tu hapa Kenya. Si ndio? So there is no problem, but it's very, very, very unfortunate what is happening. Mimi niseme mambo mbili tatu. Niseme ya kwamba tumekuwa hapa Meru nyumbani, the land of my mother, na mimi nashukuru watu wetu wa Meru vile wamenikaribisha. Tumefurahi sana sana. Huyu Ruto alikuwa amesema tusikubaliwe kukanyanga Meru. Siku ya kwanza tulikuwa pande ya Imenti, wale wabunge wakapatiwa na ile mtu ya Soprano, kila mtu shilingi milioni 3, watafute vijana watupige mawe, watuzuilie kwenda kwa mikutano. Lakini mimi nafurahi sana. Tulipofika pale Nguvu, wale vijana walikuwa wamepewa pesa watupige, kuona mimi wakaanza kuiba one time, wakaingia kwa mkutano yangu. Sasa wakazama. Tukifika pale Tuskys, vijana walikuwa wamepewa pesa kuwakisha moto, walikuwa pale na akisha moto, kuniona tu na grupu yangu, wakasima hiyo moto na kuingia kwa mkutano na kusema one time. Sasa ndiye huyu mtu ya Soprano akapanic usiku nzima, ni kukasa wabunge wa Igembe. Huyo mtu asikubaliwe kukanyanga Igembe. Rais atakuwa hapa Meru na hatuwezi kubali kuwe na mikutano ya rais na huyo mtu. Yeye hakuna mtu amemchagua, ni mfanyikazi ya serikali ya Ruto, ananiita mtu. Yeye hakuna mtu amempatia kazi. Akawaambia, nao wakateka advantage. Wakamwambia hii mtu wako na watu wengi, ile pesa budget tulitupatia haitoshi, utuongeze milioni 2. Sasa ile mbunge ya Tigania East akaongezwa 5 million, yule ya Igembe Central 5, yule ya North 5, South na South John Paul wote. Rais kasemekana atakuja pale showground, na wakaashua William Ruto, wewe ndio rais wa Kenya, as long as you are in Meru County, huyo mkabila huyo hatakubaliwa liwe liwalo kuongea hata na watu 10 katika hii county. Soprano akapatiana report kwa William Ruto. Basi sisi tuko tu pale tunakunywa chai, tunakaa, tunasikia wananchi wamejaa, tukatoka. Kufika pale Mikinduri, vijana wamenunuliwa mapanga mpya na huyu mbunge wa Tigania East na mishale, watuue. Wameakisha moto pale, kelele. Sisi tumeenda kuona Linturi na mimi, ile mapanga na mishale wametupa one time. Hiyo vijana tumeingia nao kwa mkutano, hata ndio wanasema one time kuliko wale walikuwa pale. Mkutano umeendelea.
Mkutano kubwa. Tukamaliza. Tukateremuka Maua. Vijana wamelipwa pale wanapiga kelele, tumefika. Kuona sisi wamewachana na ile maneno, wameingia kwa msafara, wanasindikisha mimi pande hii, pande hii, wala vijana wanasema one time. Tumeenda tumefanya mkutano ya more than 10,000 people. Tumetoka hapo tumeingia Central, the same. Sasa yule mjumbe wa North ambaye ameshindwa kupigana na wezi ya ng'ombe, huyo ndio amejipanga karibu watu 1,000 ameweka pale Lare, na watu hao wamesema leo watu watakufa. Amelipa kila kijana 5,000. Sisi tumesema sisi ni watu ya Mungu, hapa ni nyumbani. Hata kama nitakufa, nikikufia hapa Meru kwa mama yangu, hata ni sawa, kwa sababu hata mimi niko na shamba naweza zikwa hapa. Sema twende. Vijana wamekula mori, wamefunga, tumefika pale. Kuniona wameweka mashoka kando, mapanga kando, wameingia hapa. Kufika pale wameanza wimbo Gachagua ni kiana kia Simba. Tumetoka kufika maili 3 hakuna mkutano, tumekuta imejaa. Kufika Kangeta imejaa. Kufika Kianjai karibu usiku imejaa. Sasa William Ruto amefika Meru, anaangalia mtandao, anaona mikutano inaendelea. Wewe Soprano, wewe Soprano, Wewe Soprano, uliniahidi? Yes sir. Si nilitoa pesa? Yes sir. Si mulinihakikishia? Sasa hii ni mambo gani wewe Soprano? Si mliniambia hili kijiji nikifukuza wiki 3 atakuwa amesaulika? Mimi nimechoka kutoa pesa kwa hii mlima. Mimi mnikubalie niende nikatafute kura Western na huko kwa Wajaluo. Sasa Soprano amekwama. Ndio alikuwa na hasira. Sasa huyu William Ruto amekasirika. Amefura. Ako bitter. Amejua he has lost the mountain. My brother William Ruto, I cannot help you. Don't blame me, I'm not the cause. I sat you down, my brother. Nikakwambia, wewe William Ruto, hii watu ya mlima walikupenda, walikuamini, walikupigia kura. Vile unaenda, ningetaka nikushauri nikiwa mzee. Hao watu ya mlima hawapendi usaliti. Hawapendi kutumiwa vibaya. Hawataki madharau na hawataki kudanganywa. Wewe umeanza kuwasaliti, unawatumia vibaya, unawadanganya, hufanyi kazi na umeanza kufuta watoto ya mlima. Hao watu watakugeuka. Akaniambia bana, wewe Riggy G bana, wewe umechaguliwa juzi. I have been in politics for 35 years. I know this country. I will not be president if mimi sijui siasa. Nikamwambia mimi sijui siasa ya Kenya sana. I agree, wewe unajua kuliko mimi. Lakini ya mlima mimi najua kuliko wewe. Nikamwambia wewe president, tafadhali. Nilikaketi yeye karibu mara 5 mara 6. Nikamwambia tafadhali, usifikirie kwa sababu hii watu ya mlima walikupigia kura bila condition, bila chama, bila chochote, that you are one of them. You are not. And you don't know them, you don't understand them. Akaenda akatafuta hii kijana ya Kikuyu na hii mjumbe hapa Laikipia. Akamwambia wachana na hiyo mtu, wewe ulijilete mlima. Don't accept blackmail. Hii mlima haina shida. Hii mlima haina haja na kiongozi, wako na haja na kiti. Hata ukinyang'anya huyu, bora upatie mtu ya mlima, hakuna shida. Wiki mbili tatu atasahaulika. Mimi nikamwambia rais, wewe unasikiza hii mtoto. Hii ni kijana mdogo ya Sereraka. Haelewi hii watu ya mlima, mimi ni mzee. Hii watu ya mlima ni kama gari ya Isili. Akaniuliza gari ya Isili ni kusema nini?
Mwambia gari ya Eastleigh ukiingilia pale Koja Mosque inakuwa namba 9. Unateremka Globe Roundabout namba 9. Unapanda pale Ngara namba 9. Unateremka ukifika Pangani namba 9. Unaenda mpaka Mlango Kubwa namba 9. Unaingia St. Teresa's namba 9. Ukifika pale garage ya zamani ya City Bus, gari ni ile ile, driver ni yule yule, makanga ni yule yule. Ile namba 9 inabadilishwa namna hii inakuwa namba 6. Yeah. Naambia, nikamwambia wewe William Ruto, hii mlima ukiendelea na vile mimi naona ukiendelea itakuwa kama gari ya Eastleigh. Na hiyo namba ikishabiduliwa, kabla safari ifike ibadilishwe tena pale Asikoja pale commercial, utakuwa one term. Because hii safari between garage ya Eastleigh na commercial miaka 5 itakuwa imefanya nini? Haitakuwa imerudi namba 9. Imefanyika haijafanyika? William Ruto, you have lost the mountain. Let me advise you today for free. Forget about this mountain. If you want to be re-elected, if you have any plan for re-election, in your formula, in your mathematics, remove the mountain. It's gone and gone and gone forever. Na mimi usinilaumu because I was a good advisor. Hata kama unanitukana, unasema niko na pang'ang'a, unasema ni mkabila, unasema sina plan, at least I gave you good advice. For Kenya, I may not be confident I advise you correctly, but for the mountain, I gave you good advice. You ignored. Sasa umeenda jana, nimeambiwa na watu yako unapigia kila mtu kelele. Ni stress ile ulitoka nayo Meru. Hata leo umesema uende kanisa. Eh? Sasa I want to promise you, William Ruto, today, even if you spend 100 billion in this mountain, even if unalipa vijana watufungie barabara, hata ukitukataza kwenda makanisani, hata ukifanya nini, this mountain is gone and gone for good. Because, and you remember I told you in Sagana State Lodge, I told you, nikiwa na watu 5,000.